Bwana, mashabiki wa klabu ya Simba wakishangilia ushindi wao wa magoli 3-0 ambao wameupata kutoka kwa Red Arrows kutokea Zambia. Kumbuka huu mchezo ulikuwa kombe la shirikisho barani Afrika. We niambie ndugu yangu, mambo yako yapoje?
Mambo yangu yako fresh kabisa.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Marco Star.
Marco Star. Ushindi umeupokeaje?
Ushindi mimi nimepokea vizuri bro.
Ulitegemea hili?
Nilitegemea mchezo tuliocheza siku ile ya Kirumba, tulicheza mpira mzuri sana. Na hizi zote ni hasira za tarehe 11. Hao watu washaingia mchecheto, hatoki mtu hapa.
Wape ujumbe wako kuelekea tarehe 11.
Ujumbe wangu, wasije uwanjani. Wasije uwanjani. Hii SendOff tu. Harusi yenyewe Desemba 11.
Niambie mambo yako yapoje ndugu yangu?
Fresh inakuwa.
Ushindi umeupokeaje?
Nimepokea kwa furaha kubwa sana ndugu yangu.
Tayari mmeshashinda 3-0. Gemu ijayo tunaenda Zambia. Vipi, una neno gani kwa timu na kocha pia?
Mimi nawaombea Mungu wakienda wapate matokeo mazuri. Hilo ndo la msingi babangu.
Ndugu yangu anakuita nani wewe?
Mimi naitwa Ramso.
Yeah. Vipi, ushindi umeupokeaje? Kwanza niambie mchezaji wako bora siku ya leo.
Bernard Morrison.
Kwa nini?
Bonge la mchezaji. Tarehe 11 nawaweka 3. Amini. Amini ukweli nakwambia.
Yule Mkude mitano tena. Yule Mkude yule mitano tena Mkude. Mitano tena.
Mbona umepoa?
Tunaenda mazoezini. Tunaenda Zambia, tunaenda mazoezini. Hapa tumeshamaliza.
Mazoezini wapi hiyo?
Zambia na tarehe 11 mazoezi.
Mambo vipi ndugu yangu?
Fresh, niambie ndugu yangu.
Wewe unajulikana kwenye kamera, lakini watajie jina lako leo wakujue kwa uzuri.
Kwa jina naitwa Mohamed Nguli au Bigi wa Simba hapo.
Bigi wa Simba vipi? Mapokeo ya matokeo unayonaje kwa mashabiki?
Haya matokeo ndio tulikuwa tumeyatarajia na burudani iliyoonyeshwa leo ndio mashabiki wote wana Simba walikuwa wanahitaji. Kwa hiyo kwa uwezo waliouonesha na kutokana na hali ya uwanja jinsi ilivyo, mvua imeweza kutuharibia, lakini ushindi wa goli 3 zimetunyanyua sana na imewapa morali wa mashabiki wote, nadhani wana Simba kila mtu ameondoka na furaha leo.
Kwa mfano mvua isingenyesha, dimba lisingekuwa na maji, vipi unaiona picha gani Simba kwenye idadi ya magoli?
Bwana, ingekuwa kama 7 hivi. Yaani wasingekoswa yani. Hizo 7 uhakika yani. Yaani wasingetoka yani.
Mchezaji wako bora nani leo?
Mimi wachezaji wangu wote naona ni bora kwa sababu wote wamecheza kwa kujituma wote. Kwa hiyo naweza nikawapa wote. Yaani ni wachezaji wangu bora kwa sababu kila mmoja ameitumikia nafasi yake kadri ya uwezo aliokuwa nao. Kwa hiyo kwa wachezaji wangu wote nawapa ubora, wote nawapa ubora.
Simba alishinda 2-0 ugenini, akaja nyumbani akapoteza 3-1. Leo kashinda 3-0 nyumbani. Vipi ugenini huko? Uioni kama wanaweza wakaenda akapigwa 4 hivi?
Nachoshauri benchi la ufundi kwa sababu tayari tunacho tulichokikamata. Kwa hiyo dakika 45 za mwanzo tushazimaliza. Tunaenda kuzimalizia dakika 45 za mwisho kukamilisha dakika 90. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kwamba wapinzani wetu tuliocheza nao sio wabaya na wameshatusoma vizuri. Kwa hiyo wanapokwenda kule ina maana wataweza kuweka kubadilika. Kwa hiyo lazima tucheze kwa tahadhari. Lazima tuwaheshimu. Tusicheze kwamba kwa sababu tumewafunga kwetu 3 kwamba tukifika kule kwamba tunaenda kupata uwepesi. Kwa tukitumia hizo tunaenda kuadhirika kweli, lakini tukiwaheshimu tunarudi na ushindi kama tulioondoka nao leo.
Tarehe 11 kesho kutwa unakutana na watani wako, unawaambiaje?
Yaani wajipange, wajipange kwa sababu tulishawaambia kwamba kila siku tunaongea kwa sababu watani wetu ni watu wa kutangulia. Tuliwaambia kwamba ni gari baskeli la miti. Kuna baskeli moja inaitwa Ngongongo. Lile linashuka kwenye mporomoko tu. Kwenye mlima haliwezi kupanda. Kwa hiyo tumeshawaambia wajiandae. Sisi tunakuja kivingine. Kwamba pila linalokuja sasa hivi ni pila Real Madrid. Yaani limeisha hilo.
Wenyewe watani wanasema wana wachezaji wa moto.
Wachezaji wao tutawaona kama ni wa moto, wa moto kwa timu hizo nyingine, lakini kwa safari hii wameukanyaga. Yaani moto waliokanyaga wajiandae nao, kwa sababu pila watakuja kupigwa nalo hawatategemea.
Watu wanazidi kufurahia ushindi wao hapa katika dimba la Taifa. Safa Band wanazidi kukiwasha
Wenyewe hao. Simba kiboko yao. Simba ni baba rao. Simba ni baba rao. Simba kiboko yao. Wacheni wanune wametaka wenyewe hao. Wacheni wanune wametaka wenyewe hao.
Burudani endi hivi hivi huku watu chini wanaendelea kutunza, ujue pesa zinatoka. Niambie ndugu yangu, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Matokeo umeyapokeaje wewe?
Nimependezwa nayo.
Naona na goma linapigika kwa uzuri kabisa.
Kabisa, nina furaha ya kutosha.
Wanasema mngefungwa usingelipiga hili.
Ningepiga bado, maana Simba naiamini.
Tarehe 11 unaambiaje? Tarehe 11 watani wako unaambiaje?
Uhakika matokeo nimeshaweka, nimeshachukua pointi 3.
Hatari, moto unazidi kuwaka hapo. Elia, mambo vipi?
Simba kiboko yao. Poa poa poa.
Vipi matokeo umeyapokeaje?
Nimefurahi sana.
Naona moto unazidi kuwaka saa zile tofauti na sasa hivi.
Wembe ni ule ule. Simba ni baba lao. Anayebisha akae hivyo hivyo, lakini Simba ndio kiboko yao. Simba ndio timu iliyobaki kuwakilisha nchi hapa.
Vipi safari ya Zambia unaionaje sasa huko? Matokeo yasije yakapinduka.
Yatapinduka na nani? Wale wa kwetu, kuku wa kwako manati ya nini?
Wanasema mlishinda 2-0 hapa mkaja mkafa 3-1. Wanaogopa msije mkaenda kula 4 huko.
Yaliyopita sio ndio tunaganga yajayo. Hiyo ndio Simba.
Safa Bendi.
Safa Bendi toka Mbeya.
Tunakutana nao tunawapiga goli 3.
Haya kwa
Yanga tarehe 11. Tarehe 11 Yanga.